Hizi ni sehemu ya notes zangu kwa 85% nimeshakamilisha preparations zangu binafsi, na ukiona hizi notes za wachezaji bwana, wachezaji wa kigeni Yanga, umeona kina Stephane Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, Khalid Aucho, Yannick Bangala, huku nyuma kuna Juma Shaban, Moloko Jezi, Tuisila Kisinda, Bernard Morrison, Joyce Lomalisa. The coming side, second side man, second side Simba Sports, Enoch Inonga Baka, Joshua Onyango Acheng, Moses Phiri, Sakho Osman, Bak Victor Pan, Clatous Chota Chama, Peter Banda, Sadio Kanouté, Augustine Okwa. Upi bana, takwimu za mchezaji mmoja mmoja, Aishi Manula, total time alizocheza, appearance, clean sheet. Kija upande wa Yanga the same. Hii ni matokeo ya jumla kimataifa, loko lote lote lote, na bado hapa chini kuna karatasi nyingine za kuandika notes. See you tomorrow at Benjamin Mkapa Stadium. Tukutane katika dabi ya Kariakoo. Like commentator, senior commentator Mwamba wa Malila Baraka Mpenja, nitakuwa na kuletea matangazo ya moja kwa moja. Love you all.
Sikia vizuri Tobias anasema kwenye Mwanaspoti wamesema mimi nitakupa 2-1. Nilichokisema mimi ni kwamba kwa ubora wa vikosi vya timu zote mbili na namna ambavyo nimeona michezo iliyopita nyuma, kuanzia mechi ya Mwanza, mechi ya Dar es Salaam, ile ya Ngao ya Jamii, imekuwa zinamalizika kwa magoli. Nadhani trend ya kufunga magoli itaendelea, na kama mtu anashinda, na msingi wa swali ilikuwa ni kwamba unaiona labda dabi inaweza ikazalisha zaidi ya magoli 3-3 kama ilivyokuwa ile ya Kibadeni labda, au ikatokea ile ya Balama Mapinduzi ya 2-2 ile, yani magoli 4, au ile ya nusu fainali ya kombe la shirikisho ya 4-1 kwa maana magoli 5. Nikasema sidhani kama inaweza ikazalisha au magoli, ingawa naamini magoli 2 mpaka 3 anaweza kafunga, na kama kuna timu inafungwa inawezekana ikafungwa kwa maji 100 bila au 2 bila au 2-1 kwa majina yao. Kuna principle mbili kubwa. Ya kwanza ni lazima upate kikosi cha wachezaji 18 ambao sasa hivi ni wachezaji 20 wanaopangwa kwenye mechi. Baada ya hapo unatakiwa upate wachezaji 11 wanaoanza ile first 11. Ukishapata ile first 11 unatakiwa uombe, kuna kitu kinaitwa tactical lineup for the media. Hii ni line up ya kimbinu kwa ajili ya vyombo vya habari na watangazaji ambayo inapangwa formation na makocha, yani 442, 433, kwamba golikipa ni huyu, beki namba 2 ni huyu, beki namba 3 ni huyu. Ukishaipata ile unatakiwa draft skeleton, yani uchore uwanja kwenye karatasi yako kama vile wanavyokaa kwenye mfumo. Kwa kwenye karatasi yako Shomari Kapombe au Israel Patrick Mwenda atakuwa mlinzi wa kulia na kushoto atakuwa Mohamed Hussein. Kwa Yanga the same, kushoto atakuwa ni Lomalisa au Kibwana, kulia Juma Shabani. Vile ambavyo wanakaa uwanjani. Kwa karatasi ndio unakuwa ni uwanja wako. Kisha chora pale. Baada hapo unatakiwa uzingatie jezi namba za wachezaji na position zao wanapocheza. Kwa hiyo mpira ukichezwa kulia lazima urejee kwenye karatasi kwa haraka, si zaidi ya sekunde 2, ili kuweza kugundua huyu ni mchezaji wa namna gani. Lakini kadri mechi inavyozidi kwenda, kwa mtangazaji mzuri mwenye kipaji halisi, dakika 15 za kwanza unaweza ukawa umewazingatia wachezaji, mosi, kwa namna yao wanavyokimbia; pili, kwa muonekano wao. Kwa mfano Mayele ana rasta, ana mwili. Ukimtazama Kibwana ni mfupi sana, anapiga kipara. Ukimtazama Mzamiru ana kauchebe, anapiga kipara. Ukimtazama Onyango ana kichogo nyuma kidogo, alafu ana ndevu nyingi huku. Ukimwangalia Enoch Inonga ana nywele zake zile the same. Yani unawajua wachezaji kwa namna wanavyoonekana. Lakini kwa mechi kubwa kama hii almost wachezaji wote unakuwa uko familia nao, kwa sababu unawajua kwa kuonana nao, unawajua kwa kuwatangaza kila siku. Kwa hiyo sihitaji ukaratasi wala kuandika kujua huyu ni Djigui Diarra au ni Kibwana au Juma Shabani, huyu Enoch Inonga au Chama. Akipita tu hapa najua ni Chama, kwa sababu nawaona kila siku, nakutana nao kila siku. Ni kama nikikuona hapo Philip Cyprian au Tobias Besta niko NTV, sihitaji kusoma mahala nijue ni Philip Cyprian, ingawa ni lazima uandike kwamba huyu ni Philip Cyprian hata kama unamjua sana, kwa sababu binadamu unaweza ukamsahau hata baba yako. Wewe nani wewe?
Nani baba we nani mzee Mpenja, ndio unakumbuka baadaye. Sasa wenye kutangaza hitaji kufanya hivyo, ni lazima uweke kila kitu kwenye maandishi ili uweze kuifanya kazi yako. Kwa hiyo wale ambao wanatamani kutangaza mpira, ni kazi ngumu, ni kazi ya kuzaliwa nao, ni kipaji.
Mm.
Kwa hiyo wale ambao wana vipaji wafanye bidii, wasome sana, waangalie wenzao wanafanya nini. Ukikusanya maarifa darasani, ujuzi ule unapatikana kwa kufanya kazi na kutazama wengine wanafanya nini. Ukicombine yote hayo, unakuja kuwa mtangazaji mzuri.